Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waislamu kote nchini Tanzania wametakiwa kudumisha amani kwa kuendeleza matendo mema waliyoishi wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kauli hiyo imetolewa asubuhi ya Juni 5, 2019 na Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Mwinyi kwenye hotuba ya Eid al-Fitri, ikiwa ni maadhimisho ya kuhitimisha mfungo huo kwa Waislamu kote duniani.
Sina budi kusisitiza swala la amani. Watanzania ni watu wa amani, na mpaka sasa hivi tumeweza kuilinda, na ndio maana tunaabudu bila matatizo yoyote na tunafanya mambo yetu ya maendeleo bila matatizo yoyote. Kwa hivyo mimi usia wangu ni kwamba tuendelee kuilinda amani tuliyokuwa nayo. Vyombo vya ulinzi na usalama ni sehemu tu ya ulinzi, sehemu kubwa ni wananchi kwa ujumla wetu. Kwa hivyo naomba tuendelee kama ambavyo tumekuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa ni chuo cha mafunzo kwetu sisi Waislamu juu ya mambo yote mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na kuwaridhisha na binadamu vile vile. Basi somo hili tuendelee nalo katika kipindi chote ili tuendeleze amani tuliyokuwa nayo na tuweze kufanya mambo yetu kwa salama, ili tuweze kupata maendeleo na tuweze kutekeleza ibada zetu bila ya matatizo yoyote kama ambavyo leo tunafanya hapa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena, niwapongeze wote, tutakiane mkono wa Idi, na baada ya kusema hayo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesisitiza kulinda amani. Pia ametoa wito kwa viongozi wa serikali kutenda haki kwa raia wake.
Na waziri hapa amesisitiza swala la amani, na ni muhimu tuweze kuiendeleza amani, na amani ya kudumu msingi wake ni haki. Kwa hiyo wenzetu mlioko ndani ya serikali, swala zima la haki ndilo litakaloweka msingi madhubuti wa amani ya nchi yetu. Tunahitaji Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani, na itaendelea kuwa kisiwa cha amani wakati tukisisitiza pia haki za wananchi bila kujali dini zao zinatekelezwa. Kwa nashukuru sana kupata fursa hii na mimi kutoa salamu zangu zaidi, pamoja na kwamba sisi wanasiasa siku hizi tumezuiwa kwa Sheikh Alhaji Musa, sitaki niharibu mandhari yako kwa kutafuta namna ya kupenyeza penyeza mambo. Wakati huu ni wakati wa Idi, sisi sote tuwe na furaha, twende tukafurahie. Sisi wengine muda mwingi hatujapata ugali. Leo badala ya ule mpunga watu wa pwani, tunahitaji kupata wa mwite ndio wa kutosha kabisa. Kwa hiyo nahitaji watu wapate fursa kwenda kusherehekea Idi, na tunawatakia Watanzania wote Idi Mubaraka.
Subscribe MCL Digital.